Tumesubiri kwa muda mrefu ujio wake Yesu. Ndugu wengi wamekata tamaa, wamechoshwa na dunia. Tumesubiri kwa muda mrefu ujio wake Yesu. Ndugu wengi wamekata tamaa, wamechoshwa na dunia. Na kutia moyo ndugu, pambazuko karibu, usichoke, kaza mwendo, imani isitingike. Na kutia moyo ndugu, pambazuko karibu, usichoke, kaza mwendo, imani isitingike.
Asante waimbaji, asante mwenyekiti. Tuwape amina waimbaji. Amina kubwa zaidi. Asante sana, mmezidi kunibariki. Jioni leo kwenye somo letu la jioni leo tulikuwa na masomo ya awali, bado tunaangalia, tunaifuatilia safari. Tunasema kambi 2017 social, jiandae, tunavuka ng'ambo sasa. Makambi 2017 social, jiandae, tunavuka ng'ambo sasa. Shika mkono wa rafiki yako afu mwambie maneno hayo. Makambi 2017 social, jiandae, tunavuka ng'ambo sasa. Asante. Watu wanaojiandaa kuvuka, kuvuka ni kuvuka. Maandalizi ndio hayo. Tumeshaangalia, tuliangalia siku ya kwanza, tukaona wana wa Israeli pale kando ya mto Jordani wakijiandaa kuvuka ng'ambo. Mwanzo walikuwa wamedetermine, mwisho kitu fulani kikaingilia kikahamisha mawazo yao. Kijana tukamwangalia mtu mmoja ambaye katika safari yake hakujua kwamba kuna mahali Ukristo bei itafanya nini? Itapanda. Ukristo ulio nao wa mazoea hapa, Yesu yupo tu, Yesu yupo tu, nitamwendea wakati wowote. Kuna kipindi gharama itafanya nini? Itapanda. Ukitaka kuwa Mkristo gharama itakuwa kubwa zaidi. Jioni leo tuna somo linalosema kinachomshangaza Mungu tunaposafiri. Kinachomshangaza Mungu tunafanya nini? Tunaposafiri. Mungu anapotuangalia kuna kitu kinamshangaza kwa sisi tunaosafiri. Kinachomshangaza Mungu tunaposafiri anakiona. Tumeona jinsi ambavyo Musa walimchanganya watu hata akakasirika sababu ya safari. Kuna hatari safari yako ukapotezewa maono yako na watu, iwe safari hii ya kiroho, iwe safari ya kidunia, iwe safari ya masomo, watu wanaokuzunguka. Musa watu wakamchanganya, watu wakaanza kunung'unika, Mungu akakasirika, Musa naye akafanya nini? Naye akakasirika. Kwa hiyo kila mtu amekasirika, basi kambi ikachafuka. Lakini wote hao ni watu wanaosafiri. Jioni hii kuna tabia ya watu wasafiri wa siku za mwisho. Wasafiri wa siku za mwisho sisi hapa, ambayo inamshangaza Mungu ambaye amedhamiria kutufikisha nchi ya ahadi. Lakini Mungu anapotuangalia kuna kitu kinamshangaza. Nifuate kwa makini. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Mtu wa Mungu amesoma fungu la 17. Lakini mimi nitaanzia fungu la 14. Anasema kama ushapata sema amina. Na kwa malaika wa kanisa lililoko wapi? Laodikia, andika.
Maneno haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakumeza, si ndio?
Nitakutapika.
Kumbe mko makini. Nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu chochote, wala sina nini haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe kwanza umnyonge, alafu na mashaka, alafu umasikini, alafu ukipofu, alafu uko uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote niwapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na nini? Na bidii ukatubu. Tuombe. Baba, neno hili ni kubwa, hebu njoo useme nasi kwa njia ya pekee katika Kristo Mwokozi wetu. Amina. Kanisa la siku za mwisho, kizazi hiki ambacho tunaishi sasa, kilitolewa unabii tangu zamani. Hii sura ya 3 imepokea tu yako makanisa 7 ambayo yalianzia kanisa la Efeso. Katika historia haya makanisa yalikuwa halisi katika Minor Asia, katika Asia ndogo. Hili kanisa la Laodikia ambalo ndilo la 7 katika ule mtiririko wa haya makanisa linaelezea tabia ya watu wa siku za mwisho. Watu wa Laodikia wanaonekana wana matatizo sugu. Matatizo mangapi? Matano. Kwanza ni wanyonge, pili wana mashaka, tatu ni masikini, nne ni vipofu, na tano wako uchi. Cha kushangaza, hawajui kwamba ni wanyonge, hawajui kwamba wana mashaka, hawajui kwamba ni masikini, hawajui kwamba ni vipofu, hawajui kwamba wako uchi. Ushakutana na mtu ambaye yuko uchi alafu hajui kwamba yuko uchi? Yaani kabisa anakata kabisa makorido tu hapa, yaani yuko mara huku mara huku, na wala hana wasiwasi. Wewe ndio unaona aibu. Ushakutana na mtu ambaye hajui, lakini hajui kwamba hajui. Kuna walimu hapa by profession. Hebu nione walimu mikono yenu. Teachers by profession. Aha, hao ndio walimu kwa taaluma. Nadhani mnajua kama kuna kazi ngumu ni kumfundisha mwanafunzi ambaye anadhani kwamba afanye anajua. Mtu mjuaji, yaani hakubali kwamba ana mtu ambaye hafundishiki. Kuna watu wajuaji, yaani mkiongea mambo ya magari yumo, mambo ya CCM yumo, ya Chadema yumo, ya ujenzi yumo, yumo, yaani kila kitu ni mjuzi, ya mimea sawa sawa, ni yeye ni mtu mbabaishaji tu, anajua kila kitu. Yaani mkishamtupa tayari ameshatoa mfano. Nilipokuwa kule kwetu, kwenu wapi? Mtu ambaye kila kitu ujuzi, kujua. Kuna siku niliwasimulia kisa ya yale yaliyotukuta wakati tumeingia form 1. Sikuwasimulia. Tuliingia darasa, unajua nini wengine hapa mmesoma shule za chekechea, mkajua English kidogo ndio mkaingia shuleni. Sisi tumeanza kukutana na Kiingereza form 1 uso kwa uso. Sasa tumeingia form 1 kwanza tukapigwa kwanza English course ya miezi 3 ili angalau ulimi uzoezoee kusema ze ze ze.
Zenani hii, zenani hii, you go, you come, you do. Sasa tu pale kwenye English course. Jamaa mmoja bana yeye form 1 tu, form 1. Lakini kila kitu anajua. Anaongea vitu ambavyo havieleweki. Lakini sisi tukisikia tunasema sijui ndio chenyewe, sijui si chenyewe. Anaongea tu, anaongea tu, ana. Sasa walimu walikuwa wanajua kwamba ni chenyewe sio chenyewe, mimi sijui. Siku moja huyu jamaa na mwalimu akiingia na swali darasani, swali lolote ya mkono uko hapo. Siku moja mwalimu akaingia, akaingia amebeba mdudu, amebeba konokono. Akasema, form 1 huyu konokono kwa Kiingereza anaitwaje? Mama yangu. Sasa konokono kwa Kiingereza tutamjuaje sisi? Yaani mtu unaombea mwalimu asikuchague kujibu swali, ndio? Unainama chini. Huyu jamaa yeye mkono tayari. Akasema sasa huyu jamaa yeye. Yaani wiki ya pili form 1 ameshamjua konokono kwa Kiingereza. Akamwambia, hey Faustin, tuambie. Sema anaitwa the konokono. Yaani ameongeza tu ile the hapo akaongelea pole kama mzungu konokono. Yaani ujuaji. Sasa Mungu anapotuangalia tuwahitaji, tuwanyonge, tuna mashaka, tuko uchi, lakini tumekaa kana kwamba we need nothing. We are not in need. Hata wajua Mungu anatamani atusaidie, lakini hatuko tayari kusaidika. Tuvipofu, lakini hatukubali kwamba tuvipofu. Tuko uchi, lakini hatukubali kwamba tuko uchi. Mungu anataka atufunike nguo, anasema nani anataka kufunike nguo hapa? Kizazi cha siku za mwisho. Kuna mambo yao wanayoyaamini wanadhani kwamba ni mambo ya kweli, kumbe sio ya nini? Sio ya kweli. Mungu huwa halazimishi kutufundisha, halazimishi kutuelekeza. Anasema tizama, nasimama mlango, navunja mlango, si ndio? Nabisha mpaka mtu afanye nini? Mtu afungue. Ndipo Mungu aingie. Sasa katika zama hizi ambapo dunia imejazwa na mafundisho ya uongo na watu hawajijui kama wako uchi mafundisho, wako ni vipofu katika mambo ya mafundisho, lakini dunia watu wanatembea kwa ujasiri. Hivi ushakutana na kipofu ambaye hajui kwamba haoni? Nishasimulia kisa pale Dar es Salaam kuna pastor Sabini ni marehemu. Alikuwa ana twin wake, pacha wake wamezaliwa pamoja. Yeye pastor anakaa Arusha, pacha wake anakaa Dar es Salaam pale magorofa ya jeshi pale Mwenge. Siku moja akaja kumsalimia. Alikuwa amekuja kwenye mikutano kama hivi Dar es Salaam. Huyu mchungaji, pacha wake ni mwanajeshi. Baada ya mkutano akaamua kwenda kumsalimia pacha wake pale Mwenge kwenye yale mafleti yale ya jeshi pale. Mchungaji na briefcase yake na suti akaenda. Kwa bahati mbaya akawa amesahau block number, na yale majengo ni mengi afu yote yanafanana. Ni kwamba tu ujue block number ndipo utapata pa kuanzia kuuliza. Amesahau block number. Akiangalia yamefanana yote. Na briefcase ya mchungaji na miwani yake anazunguka tu. Anakwenda anarudi. Anakwenda anarudi. Kiatu kinang'aa. Namba amesahau. Yuko anazunguka, mshakaona hapa sasa nitaonekana kama vile mshakaamua kurudi. Kile anasema si ndio hapa, si ndio hili, lakini hili yani akipita hajui kwamba hapa ndipo alipita au hapa ni papya, hajui. Mshakaamua kurudi, aende tu kule stendi akapande gari aondoke. Hakumwona ndugu yake. Wakati anarudi njiani akutana na kipofu ana fimbo kutembea. Sasa wachungaji huwa ni wakarimu, akamsalimia yule kipofu, habari yako bwana? Yule kipofu akajibu, nzuri. Habari yako? Sema nzuri. Wewe nani wewe? Sema wewe hunifahamu. Ah, sawa. Mbona unaongea sauti kama ya rafiki yangu Obadia wa hapo jeshini? Ndio, unamfahamu.
Ndio, yule ni rafiki yangu, yule afisa wa jeshi. Anambia, unamfahamu? Akasema, ndio. Akasema, ni ndugu yangu. Nimejua tu sauti yako. Unajua vipofu wana sensi, yaani kama macho hayaoni, nguvu inahamia kwenye hii milango mingine. Sasa akamwambia, ni ndugu yangu, ila mimi sio yeye, mimi nakaa Arusha. Kwa hiyo ulikuja kumtembelea? Sema nilikuja kumtembelea. Umemkuta? Sasa ungekuwa wewe ungesemaje? Akasema Akamwambia, akasema sasa kwa sababu uchungaji tena huwezi ukasema uongo. Akasema naona haya majengo yamenichanganya, basi nitakuja siku nyingine. Sijajua kwamba huyu kipofu. Kwa hiyo hujamkuta? Sijaliona jengo vizuri. Kwa hiyo hujafika? Akasema kwa leo sijafika. Akamwambia twende nikupeleke. Sasa safari ikaanza. Kipofu mbele, mchungaji anatembea na fimbo yake. Alafu akikutana na watu anawaambia, huyu kapotea, akampeleka kwa ndugu yake huko. Hivi katika hawa wawili nani kipofu sasa? Katika hawa wawili nani kipofu? Pasta amekuwa mpole, amekuwa mdogo kama Piriton namna hii, anatembea taratibu. Jamaa akisimama na yeye bila fanya nini? Na asimame. Sababu huyu ndio rubani, bali mmoja kipofu. Lakini ndiye anajua njia. Yeye wala haangalii habari ya block number, yeye hajui mambo hayo. Yeye tu ana mahesabu yake. Kona, kona, kona. Pasta naye yuko tu kwa imani, kona, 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 kona. Kwa imani, pasta nyuma, kipofu mbele. Na unapo uende mbele yake bado hujui njia. Akaenda kushafika kwenye jengo moja, akaanza kupanda ngazi kwa imani. Stairs, stairs. Na pasta naye stairs, stairs kwa imani. Akapanda, akapanda, akapanda. Akafika kwenye juu kabisa, akagonga mlango. Hodi, hodi hapa. Walipofungua ni yeye. Yeye hamuoni. Ile pasta akamwona ndugu yake. Akamwambia, Badia, ndugu yako hapa kapotea, nimemleta mimi sasa. Wewe niambie, kama unadhani unaona ni kwa sababu huoni. Habari ya jioni. Kama unadhani umevaa ni kwa sababu hujavaa nini? Hujavaa. Yesu alifundisha akawaambia mitume, nalikuja duniani ili wanaoona wawe vipofu na vipofu waone. Akamwambia, na sisi je? Kwa sisi ni vipofu? Akawaambia, mungekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Ila sababu mnadai kwamba mnaona, dhambi yenu inakaa. Habari kubwa kwamba tunapojenga dhana kwamba tunaona na Mungu anakosa namna ya kutusaidia, maana ametaka atufundishe, anataka atuongoze, lakini tumeweka kizingiti. Tutawezaje kupona tusipokubali wokovu mkubwa namna hii? Je, dunia itaokolewaje? Dunia ya wajuaji, dunia ya madhehebu mengi, dunia ya mipango mingi, dunia ya programu nyingi. Kila mtu anasema Mungu, Mungu. Lakini je, hivi Mungu ni yupi? Mungu wa kweli anaabudiwaje? Mungu wa kweli ni yupi? Je, dunia iko tayari kufundishika according to the word of God? Je, tutawezaje? Mungu atawezaje kutu? Mungu ameona kwamba katika maisha yetu kuna shida, lakini tunamwambia Mungu wetu tulia, sisi hapa kila kitu kiko, wanasema kiko mswano, si ndio? Kiko safi. Katika mji fulani wa Afrika, mji mkubwa, mama mmoja alikwenda kununua, alitoka kazini na gari yake ya kifahari, a rich lady, mama mmoja tajiri with an expensive luxury car, akaendesha gari yake ya kifahari mpaka kwenye night supermarket. Alikuwa anaenda shopping kabla ya kwenda nyumbani. Akapaki gari yake hapo nje, gari yake nzuri. Sio kama ilikuwa Benz au ilikuwa ni Cressida au ilikuwa ni gari gani, lakini au ilikuwa ni Grand, gari nzuri. Akaingia kwenye supermarket mama huyu. Alipotoka kuna vitu vyake kwa Vile alivyotaka, akaweka tu pale kwenye kiti cha pembeni, akadrive gari yake akaondoka. Alipoondoka ndipo akagundua kwamba kuna gari kubwa linamfuata kwa spidi kubwa sana, alafu lina taa nyingi na amewasha full light. Ile mama akawa anaangalia kwenye kioo, anaendesha, akaona ile gari hili linanikaribia mno, akaamua alipishe ili lifanye nini, lipite. Cha ajabu ile gari lenyewe halikupita, na yenyewe tena likaja kule kule aliko na yeye. Sasa hii sasa ishakuwa shughuli. Hii ndio nini sasa? Na linaweka na anampiga piga taa hivi. Ile mama akaona sasa, akaamua kwamba sasa ngoja akanyage mafuta ili aliache. Ile ilikuwa kazi bure. Ile ilikuwa lina spidi hazifai. Akiendesha akiangalia liko tu hapa karibu hapa. Akiendesha akiangalia liko hapa na taa zake vile. Akaamua kupita katika njia za hamna, liko naye tu. Liko naye tu. Na yuko peke yake kwenye gari. Mama akaanza kulia. Mabinti hamjambo. Kwani kulia ndio nini? Ndio silaha, ndio? Hivi kuna wanaume wanaolialia? Nakufa. Kubwa zima akaanza kulia, yuko peke yake ndani ya gari. Akaanza akakumbuka mume wake hayupo. Akakumbuka wanawe hawapo. Akaanza kulia, lakini huku anaendesha. Sasa akaanza kuhangaika kama hapa sasa hii sasa ni vita. Mshakapata wazo, yeye ngoja nikimbie kituo cha polisi. Akarudi tena kwenye tena main road, akakanyaga sasa mafuta. Amekanyaga na yenyewe limekanyaga. Akaanza kupiga honi hasa kule kituoni polisi wakasema hasa usiku huu hiyo mwendo huo sio wenyewe. Askari wakakaa tayari. Mama akafunga breki mbele ya kituo. Linalo likaja mpaka pale pale na ndio liko pale gari kubwa. Askari wameshika bunduki zao hivi. Mama akafungua mlango akajibwaga chini, yuko hoi. Ameloa kila upande. Ameloa. Yaani nikisema ameloa, yaani ni kwamba ameloa. Yaani kila kitu, kila bomba imefungulia gharika zote zimeachia. Ameloa. Unajua watu wengi akishapata woga, susu susu kila kitu. Yuko hoi chini hapo. Yuko hoi. Sasa askari wote wanamwangalia. Sasa madam, what's wrong? Anasema, you want to kill me? What's kill me? Anataka kuniua. Akajua nani? Wasema sasa jamaa yule dereva wa hii gari kubwa yeye wala haangalii mama. Yeye tu alipofika pale gari yake akaipaka kabisa nyuma, just behind the small car. Akashuka akasimama katikati ya gari yake na hii. Taa zake ziko vile vile zinawaka. Zimemulika hapa nyuma ya hii gari. Hapo kwenye buti hapo. Yeye tu pale amesimama. Mambo yule anamwambia, you want to kill me? Anataka kuniua. Mitoto yote ikakwepa huyu jamaa. Alo, mbona unataka kumuua mama huyu? Akamwambia, sitaki kumuua, nataka kumuokoa. Kumuokoa? Wewe huwa unaokoaje? Huu ni wokovu namba ngapi? Mtu ameloa hivi ndipo wewe unaokoaje mpaka mtu aloe hivi? Yaani yuko hoi. Ndio jamaa huyo akamwambia, nataka kumuokoa wala sio kumuua. Akamwambia, mimi ni dereva hii gari hii nilikuwa pale supermarket usiku na bosi wangu. Mimi nilikuwa nimekaa ndani ya gari, bosi wangu ameshuka ameingia kwenye supermarket. Namsubiri aje aingie kwenye gari tuondoke. Hata sasa hivi nadhani bado yuko kule, huenda labda amenitafuta. Wakati niko ndani ya gari pale nje, nimekaa ndani ya gari yangu hii, huyu mama akaja na gari yake hii nzuri hii, akapaki mbele yangu. Mimi namuona, yeye hanioni. Akashuka akaingia ndani kwenye soko. Mimi namwangalia. Wakati akiwa yuko ndani, likaja jamaa limebeba machine gun na minyororo ya risasi. Alafu lina sijui master key, likafunga buti ya hii gari yake. Alafu likaingia ndani. Alafu likajifungia kwenye buti yake. Asema kabla sijajua la kufanya, mama akatoka haraka haraka na mizigo yake, kabla sijamwambia cha kufanya, akaondoa gari. Nikajua huyu huko aendako yuko kwenye hatari kubwa. Hii jamaa limeingia humu, alichukua nyumbani, akaingia nalo mpaka kwenye mageti yake yote, alafu yampate. Ngoja nimsaidie. Sasa kila nikimkimbiza ili nimsaidie, anakimbia. Habari ya jioni. Yesu amekuona una mabomu ya kuunguza wewe. Anataka Akukamate akusaidie. Kila akikukimbiza unafanya nini? Unakimbia. Yesu ameona ujana wako una shida. Ujana wako una majaribu, una hatari, una mabomu ya maangamizi. Yesu anakukimbia sasa, simama nikusaidie mwanangu. Anasema huyu anataka kuniua. Yona leo nina wito kwako. Simama, Yesu akukague. Yesu akusaidie. Yesu akuokoe. Yesu anakuita kwenye hii mikutano ya makambi. Njoo na hauko salama. You are in danger, you are in danger. Njoo nikusaidie. I suggest simama, Yesu akukague. Alafu mwambie nikague kila kona, ili kama kuna dhambi inayoninyemelea uiondoe, ili nisafiri kwa ushindi. Tunapovuka mto kuingia katika nchi ya ahadi, tunakaguliwa mahali fulani. Jana tuliingia pale bungeni, tulikaguliwa sana. Kila kitu kinaweka pembeni ili upite salama, uonekane kwamba huna nia yoyote mbaya. Yesu anataka akukague kwenye hii mikutano. Je, unasimama kama tabia za Laodikia za kujenga ujasiri kwamba unajua kumbe hujui? Nimejenga imani kwamba najua kumbe sijui. Nimejenga imani kwamba naweza kumbe siwezi. Nimejenga imani kwamba sina shida kumbe nina shida. Kambi hili napendekeza, angalia upya, kubali Yesu akuelekeze kwamba njia ni hii. Kama unatamani kwamba Mungu akusaidie, ufanye maamuzi ili akuongoze katika njia anayoijua yeye. Maana anasema nakupa shauri, nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, alafu na mavazi ya kuvaa, alafu na dawa ya macho. Alafu anasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii kufanya nini? Kutubu. Kama unataka kambi la mwaka huu lifanye tofauti katika maisha yako, sema Mungu, huenda nimekuwa mbishi muda mwingi. Mungu akitaka akusaidie, huna muda. Sasa Mungu, jioni leo nataka sasa nijisalimishe kwako ili unisaidie. Kama ndio shauku yako, Mungu akuguse jioni ya leo ili akuweke huru kweli kweli. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaijua hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. If that is your wish, unatamani Mungu akuweke huru jioni ya leo, simama nikuombee. Simama nikuombee. Simama nikuombee. Sisi hilo tu. Bwana bariki sana. Bwana bariki sana. Lakini unasema hapana, mchungaji, haitoshi. Mimi nataka kuangalia upya imani yangu. Nimeenjoy life vya kutosha. Nimecheza cheza mno. Nataka nifanye maamuzi makubwa. Nataka nimpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wangu wa maisha. Nilikuwa nimeangoja haya makambi ili katika makambi haya nizaliwe upya. Ngoja sasa niwatangazie rasmi. Tutakuwa na ubatizo mkubwa siku ya Sabato wa kufunga makambi yetu haya ya UDOM, na tumeandaa sherehe kubwa ya watu kuzaliwa upya. Sherehe kubwa. Mtu ninapoimba wimbo namba 123, kama ni hamu yako kwamba Mungu nataka leo jioni leo nijitoe upya ili nifanye uamuzi wa kuanza maisha mapya na wewe, utatembea uje hapa nikuombee. Maamuzi mapya ya kuanza maisha mapya na Kristo. Hapo hivyo hivyo huo tembea uje hapa. Kabla sijatoa wito mwingine. Karibu. Yesu kwa imani na yeko mtu tu. Karibu rafiki yangu, karibu tu. Peke yako. Karibu, unasema nataka kwanza upya maisha yangu. Ni si bariki sana. Karibu, karibu. Kiongozi wangu njoo tu pengine ya hawa lakini. Karibu binti yangu, karibu, karibu binti yangu. Njoo tu usiangalie mtu. Ni tembea tuje. Tangu leo si kipofu hapo, mwangalie kwangu huko. Ni tembea tu uje ujiunge, hawa ni mashujaa. Hapo anasema hii mkutano sio ya kawaida. Nataka nianze Upya nimpe Yesu maisha yangu. Ujana wangu utakuwa salama tu mikononi mwa Yesu. Njoo ujiunge nao. Napowaombea hawa nikuombee pia. Yuko mwingine? Njoo, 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 nakuhitaji. Pewe na kupenda wewe Bwana wangu. Nikwambie, kabla sijaimba beti la mwisho, kuna mtu hapa, kuna roho inakuambia kwamba acha bwana, ujana wote huu, you are too young for Jesus. It is too early. Nikwambie, one day it will be too late for Jesus. Kuna binti alimwambia Yesu, I'm too young for you. Lakini baadaye akiwa katika hali mbaya akasema, I'm too late. Nataka nikualike. Ujana wenye maana ni ujana ambao uko katika mikono ya Yesu. Tunapoimba beti la mwisho, tembea ujiunge na washindi hao. Ujana ambao unatembea ukiwa una ujasiri, ukiwa una amani kama Yusufu, kama Daniel wa zamani, ni ujana ambao umekitwa ndani ya Yesu. Tunapoimba beti la mwisho, tembea ujiunge na hawa washindi. Kwa hiyo namwomba kiongozi wangu aje anichukulie majina ya hawa marafiki ili niendelee kuwaombea mahali nilipo. Hapa nazunguka kati. Njoo tu, usiangalie mtu usoni. Hii ni wokovu. Shaka. Karibu rafiki yangu. Kabisa. Yuko mwingine? Palipo na giza utaniongoza, mimi nitaweza kufuata. Bwana bariki sana. Bado mlango huu uko wazi. Kama uko unasema sijui niamue, sijui nisiamue, mambo haya, umri wote huu. Hivi nataka nikwambie kwamba fashion ni kumfuata Yesu. Zaidi dunia sio salama kabisa. Dunia ina mambo mengi mno. Dunia ni dunia hapo ukiweka mguu umezama. Simama juu ya mwamba Yesu. Haleluya. Tuombe. Baba mbinguni, wewe ndiye unayetuita wote. Kuna raha sana kwa ndani yako. Na vijana hawa watano hapa mbele Baba wamegundua raha hiyo, wamekuja kwako. Wapokee e Bwana. Hawa ni mashujaa ambao wameamua kwamba kwenye makambi haya wafanye upya maisha yao kwa njia ya ubatizo, na waombea ushindi, na waombea baraka, na waombea mafanikio. Washikilie kama Ibilisi asije akawaletea kejeli wala mizaha, maana haya ndio maamuzi ya kizazi hiki, maamuzi ya ushindi. Baba, kama kuna mtu hapa bado anasitasita, kamtie moyo Mungu wangu katika ujana wake, aone kwamba salama ya ujana wake ni kuweka mikononi mwako. Watendee mema vijana hawa, na siku ya leo wakalale kwa amani na furaha tele, kwa kuwa tayari wameshajisajili na majina yao mbinguni yameandikwa, kwa kuwa hawa ni washindi wa dhambi. Na uombea ulinzi wako, na uombea baraka zako Baba. Bariki muda huu sasa tena tunapoondoka, tembea kila mmoja wetu, tupe furaha ya wokovu, tujiweka wakfu kwako katika Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amina.